Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Okay, karibu sana kwenye channel yako pendwa. Kitu cha msingi kama bado hujakifanya, fanya kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat. Mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi kinoma noma kufanya kutupisha komenti yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, pia kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Mara baada ya hapo itakuja kengele, nayo unaibonyeza mara uno, yani mara moja. Bana, kumekuwa kuna video ambayo ina trend kinoma noma ambayo inamhusisha mchungaji ama pastor ambaye kifupi ni mtu ambaye anafuatiliwa na kuzingatiwa na watu wengi sana. Hapa namzungumzia mchungaji Gwajima. Bana, kuna video ambayo imeonekana na ikisambaa sana, mchungaji yule pale akikata mauno na akijinjoy na bidada ambaye anaonekana kwa rangi ni mweupe na vitu kama zile pale, lakini bahati nzuri ama mbaya, picha pia naweza nikasema zimeweza kuonekana na watu wameweza kumjua ni bidada yupi, lakini ni swala ama swali ni kitu gani ama ni kwa sababu gani wameweza kufanya hivyo hapo, na watu wengi wameweza kumind ama kujia juu sana video ile pale na kukasirika. Of course kufanya vile kwa mchungaji ni kitu cha ajabu, lakini pia sio kitu cha ajabu sana kwa binadamu yote kufanya vile, ila kufanya vile afu kutuonesha sisi imekuwa imeleta picha tofauti tofauti sana, kwa sababu hamna mtu ambaye aliweza kufikiria kile kitu ambacho yeye alikuwa anakifikiria kwenye akili yake. Kwa maana gani alikuwa anamaanisha nini mpaka anajirekodi mwenyewe? Kwa sababu tumeweza kumuona kabisa ni yeye mwenyewe anashika simu na anaitengenezea kwamba tuone anavokata maono nini. Mwisho wa siku video ikasambaa na watu wameweza kuzipata na watu wameweza kulalamika na kutokuamini kile kitu ambacho wanakiona. Bana, wewe umeweza kuiona hiyo video? Kama umeweza kuiona, naomba unifahamishe chini ya video hii hapa, kuna sehemu comment section, uniambie umeweza kuona nini ama unachukuliaje lile swala la mchungaji Gwajima ama Pastor Gwajima kujirekodi video ya ngono ama video ya utupu, ambapo yuko na bidada yule pale katika kitanda, naweza nikasema ni hoteli. Lakini pia kuna picha ambazo zimeweza kuonekana kama amepiga selfie hivi kama nyuma ama mbele ya madhabahu. Yani inapozungumzia madhabahu tunafahamu madhabahuni ni sehemu ambayo ni tukufu kiukweli. Sasa haijaweza kujulikana kufahamika ni kwa nini jamaa huyu hapo ameweza kufanya kile kitu ama ni nini. Lakini pia watu wameweza kuzungumzia ama wameweza kuposti, ila imekuwa ni kama kituko fulani vya makomedi ambayo inaweza kutengenezwa katika mitandao ya kijamii, kwa sababu ukilinganisha sasa hivi ama hivi sasa kumekuwa na wimbi zito ambalo limeweza kuwakumba Tanzania ama taifa kiujumla, kwa sababu tuliweza kumpoteza nguli ama muasisi na mwanzilishi wa kampuni ama makampuni ya IPP, na muongelea Dr. Reginald Mengi. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amen. Na uwezo kaitikia amen kama tu mimi nilivyoitikia, simple as that. Na ama unaweza ukatupisha comment yako chini ya video hii hapa, kisha utatana notification na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Lakini kuhusiana na video ya mchungaji Gwajima, I'm sorry, kuhusiana na video ya mchungaji Gwajima, utafiti kuhusu video na picha zinazosambazwa kuhusu Askofu Gwajima. Nimeangalia hiyo video na picha zinazotumwa kwenye mitandao kumuonyesha mtumishi wa Mungu Gwajima akifanya mapenzi na mwanamke akiwa chumbani. Nimegundua ni za kutengenezwa. Kwanza ifahamike, mimi sio mshirika wa Gwajima wala siandiki ili kumtetea. Mimi ni mtaalamu wa masuala ya ICT na nimefanya kazi nyingi sana za Photoshop na editing za picha mbalimbali.
Kwanza nimefuatilia kuhusu hiyo video, ni kweli huyo ni Gwajima, ila hiyo sauti ya mwanamke inayosikika ni sauti iliyopenyezwa, haitokani na uhalisia wa tukio. Pili, hiyo picha inamuonyesha Gwajima kwamba amelala juu ya mwanamke ni picha iliyotengenezwa. Ukiangalia maungo kati ya shingo na kichwa cha Gwajima kilichopachikwa, utaelewa kuwa Gwajima hana shingo ndefu namna ile. Hicho kichwa kimekuwa cropped kutokana katika ile video. Tatu ni mazingira ya video iliyoonyeshwa na mazingira ya picha iliyotumwa ya ndani. Angalia mapazia na background zinazotofautiana kabisa. Nne ni swala kujiuliza maswali ya logic tu ambayo yatakupa kujua hilo sio tukio la kweli bali la kutengeneza. Je, ni nani ambaye Gwajima angekubali apige picha wakati anafanya mapenzi? Kama huyo mwanamke ni mchepuko wake, je, Gwajima ni kwamba hana akili mpaka akakubali kupigwa picha akiwa anafanya mapenzi? Hata kama angekuwa kweli yupo na mkeo ama mchepuko, isingewezekana kukubali kupigwa picha. Ajipige picha ili akamuoneshe nani? Sasa hilo ni swali ambapo mimi nimeweza kutana na vitu ambavyo vimeweza kuzungumziwa kuhusiana na utafiti ama video na picha ambazo zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambazo zinamuhusu mchungaji ama mtumishi wa Mungu ambaye anafahamika kwa jina la Gwajima. Hizi ni taarifa za uongo kabisa zenye lengo si tu la kumchafua na kumshusha heshima Gwajima, bali linachafua kanisa la Mungu kwa ujumla. Hata kama Gwajima humpendi au sio mchungaji wako, lakini kufurahia aibu na video hizi kwa Gwajima ikiwa ni kutukanisha Ukristo wako, pia kumtukana Mwenyezi Mungu. Hivyo ikiwa ni kweli wewe ni Mkristo wa kweli, lazima utaukemea ushetani huu unaosambazwa na maajenti ya Ibilisi kuchafua Ukristo kwa ujumla. Hivyo kushiriki, kufurahia na kusambaza taarifa hizi chafu kwa kufurahia aibu hii kwa Gwajima, ujue unashiriki kazi za shetani na wewe ni mchafu wa namna hiyo hiyo. Sambaza ujumbe huu wafikie wengi. Bana, huu ni ujumbe ambao nimeweza kukutana nao katika ukurasa wa Instagram katika page ya Udaku TZ, ambapo ameweza kuposti kuhusiana na issue ya Gwajima na utafiti ambao uliweza kufanyika. Lakini kitu kingine ni kwamba Gwajima aliweza kuitwa katika kituo cha polisi ama aliweza kuambiwa karipoti, lakini tayari Askofu Gwajima ameweza kuitwa na polisi kwa ajili ya kuhojiwa na ataripoti kesho asubuhi, amaanisha ni siku ya leo asubuhi, na akichelewa atakamatwa. Na ameweza kuitwa kwa sababu hakuna aliyelalamika, lakini tumeweza kuona ni kitendo cha ukiukwaji wa maadili au askofu au mtu wa kawaida, ule ni unyama. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya kamanda wa polisi Mambo Sasa. Ibana, ndivyo ilivyokuwa na Gwajima aliweza kuambiwa leo ama siku ya leo aweze kuripoti katika kituo cha polisi chochote ambacho kipo jijini Dar es Salaam, ama akichelewa ama ule muda ambao wamemwekea akizingua kutokuzingatia, inamaanisha watamshika na watamfikisha mbele za haki. Ibana, video hiyo hapo ya Gwajima ambayo inatajwa kuwa ni ya ngono, inaonekana ni ya Bishop Josephat Gwajima, imeweza kuzua taharuki nyingi sana, mshangao mkubwa katika mitandao ya kijamii Afrika Mashariki, na hadi sasa hajaweza kuthibitishwa kama sura ni ya kwake, yani kwamba ni Gwajima kweli kweli ama ni vipi. Ila ukiangalia kwenye video kama video inamuonesha kabisa ni Askofu Gwajima na ishi kama vile pale, lakini tumeweza kuona pia huyu ama ambaye ameweza kuzungumza katika kitu hichi hapa kwamba yeye ni mtu ambaye anajihusisha na mambo ya ICT, yani mambo ya video shop na issue kama zile pale, kwa anaelewa kwamba ni imeweza kueditiwa na issue kama zile pale. Lakini ukienda katika page ya Askofu Gwajima mwenyewe binafsi, sidhani kama aliweza kuthibitisha ama kuongelea kitu chochote kuhusiana na hichi kitu. Bishop Gwajima ni mtu ambaye anafuatiliwa sana na watu walio wengi, na katika ukurasa wake wa Instagram ana followers takriban kama 366,000 hivi, nachokimaanisha ndo hicho. Lakini Gwajima mwenyewe binafsi hajaweza kuzungumza chochote. Ila bwana alirekodi naye video ni binti fulani hivi, ama binti alionekana kwenye video ni binti ambaye ni mzuri kiukweli, ila ana deserve, yani ni mzuri, ana deserve kuwa na mwanaume yote. Lakini watu wamekuwa na maneno tofauti na comment tofauti tofauti kuhusiana na video hiyo hapo, kwa sababu gani wamefanya hivyo, ama amekosa nini na amepewa nini mpaka akaamua kufanya hivyo na kutuonesha ama video kusambaa, ihalikuwa kwamba hivyo ni vitu vya faragha na sio lazima kila mtu aone mkiwa mnafanya hivyo vitu. Na kitu kingine ni kwamba kuhusiana na video ya Gwajima imeweza kusambaa sana, Na aliweza kuambiwa ripoti polisi, ameshapewa taarifa aweze kuripoti katika kituo cha polisi, na ukizingatia ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu ama ni mtumishi wa Mungu ambaye analisha kondoo na kama zile pale. Kwa hiyo watu wengi sana wanaweza kumfuatilia ama wanamfuatilia na kuangalia kile kitu ambacho anakifanya, kwa sababu anaweza akawa anatoa darasa ama somo katika kanisa lake na ana waumini kama wote. Wewe unachukuliaje hili swala? Je, kama ni yeye kweli utamshauri nini ukikutana naye Gwajima? Unaweza ukamwambia nini? Usite kunifahamisha chini ya video hii. Hii hapa kuna sehemu ya comment section, as usual ni eneo lako la kujidai. Usite kutupisha comment yako na kugonga like, kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat. Mimi natumia jina moja tu, yani SlimDiara_255. Utakuwa umetisha kinoma noma na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya hivyo hapo na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Mimi niwashukuru sana na niwaambie tu kitu kimoja, mimi nawapenda kinoma noma. Thanks for the love and support sisi the you know, mnanifanya napiga hatua kadri siku zinavyozidi kwenda. Mungu awabariki sana na awe nanyi. Mimi sina cha kusema zaidi, nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mia maucho, yani bye. Ciao.